To all upcoming pastors, to all upcoming pastors, and to all who are pastors. Wale ambao ni mapasta watarajiwa na wale ambao ni mapasta sasa hivi wanaeneza injili ya Bwana. Tafadhali, please, before uamue kuwa pastor, think twice. Kazi ya Mungu si ya kuamuka tu kwa malazi ya asubuhi na kuanza kufanya. Inafaa kuwe na hekima, inafaa kuwe na maarifa. Ujue nikianza kazi ya Mungu kuna changamoto gani kwa kazi ya Mungu? Kuna mazuri gani kwa kazi ya Mungu? Ni nini hicho inafaa ufanye na ni nini hicho ambacho haistahili ufanye? Kuna wale ambao wanasemaga waliitwa mapema when they are still young. Yes. Hatukatai. But stay on your lanes. Jiheshimu wewe mwenyewe. Ukijiheshimu wewe mwenyewe, kila mtu ambaye ako karibu na wewe atakuheshimu kama mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alikuchagua umtumikie. Na kama wewe uliitikia wito wa Mungu wa kueneza Injili, kama umefika ile umri ya kuolewa ama kuoleka, make sure uko na msaidizi. Msaidizi ninamaanisha ya kwamba ikiwa wewe ni mwanaume na wewe ni pastor, tafuta bibi, kaa na yeye. Tafuta bibi, kaa na yeye kwa nyumba. Ukienda kanisa, enda na bibi yako. Umeitwa sherehe, enda na bibi yako. Huduma ya Mungu fanya na bibi yako. Usianze kusema wewe ni pastor, mwanaume mkubwa tu, alafu unaanza kula kondoo. Badala wewe kutoa kondoo gizani ukiwaleta kwenye mwangaza, sasa wewe ndio unawatumia vibaya. Sasa wewe ndio sasa umeanza kutumia bibi za watu vibaya. Unafanya mwanamke anawacha bwana yake kwa sababu ya pastor. Jiheshimu kwanza. Ukishajiheshimu, neno litasonga vizuri. Hata Mungu atafurahia. Mbingu zitafurahi kwa sababu unafanya kilicho halali, kitu ambacho kinafurahisha Mungu, kitu ambacho kinafurahisha watu wa Mungu. Hata mtu anaweza sema pastor fulani ni mzuri, naweza omba Mungu nitapu hiyo neema ambayo ako nayo. Mungu anipe kibali nikuwe kama Pastor Amos. Mungu anipe kibali nikuwe kama Pastor Margaret. Kwa sababu yale ambayo yanafanya, matendo yake yanamfurahisha hata Mungu. Ikiwa sasa wewe ni pastor na uko hapa unapiga wanawake kwa matako, what is that? Ikiwa wewe ni pastor na unasikia ati oh, huyu pastor amerepu mtoto wa miaka 3, amerepu mtoto wa miaka 16, amerepu mtoto wa miaka 13, which pastor are you? Na tunasemaga sio wote wanaosema Yesu ni Bwana wataona ufalme wa mbinguni. Anybody can say Yesu ni Bwana, lakini matendo yake ndiyo yatasema huyu ni anamtumikia Mungu ama huyu ni wa twende twende. Wanasemaga usiwe kama manamba wa matatu, anasema twende kisha nabaki nyuma. Wewe ni pastor. Kwa kanisa unahubiri kabisa, ukiambia watu vile inafaa wakae, lakini ukikuja nyuma ya tent umekuwa pastor in two. You are a pastor in two. Kwa kanisa Yesu unafanya ya Mungu, lakini kando, behind the tents, wewe unatongoza bibi ya mtu na wewe ni pastor. Kuna tofauti kati yako pastor na mwanaume wa kawaida. Unajua wewe pastor uko na upako wa Mungu.
Umepakwa mafuta matakatifu ambayo huyu mwanamume mwingine hana. Inafaa ujiheshimu kama pasta. Fanya yale Mungu anataka ufanye. Usiwe wewe ni pasta, wewe ndio namba 1 kuchochea. Usiwe ni pasta, mwingine akifungua kanisa karibu na yako, unasikia vibaya. Unapata mwingine ameweka speaker juu, mwingine juu hana speaker, hataki huyu mwingine asikike. Anaweka maspika zake juu. Na kuna pasta mwingine hapo anajaribu kuinua injili ya Bwana. Hana maspika bado, hajafikia kiwango chako. Wewe badala ya kuweka, kuminimize your sounds na maspika zako, ndio huyu pia wengine wasikie injili yake. Unataka kufanya competition hata kwa huduma ya Mungu. Which pastor are you? Oa bibi, wacha kutamani watoto wadogo kanisani. Unatumia kondoo wa kanisa vibaya. Mtumishi wa Mungu, leta watu kwa mwangaza, watoe kwenye giza, walete kwenye mwangaza. Sometimes naonanga watu hapa ati wanajiita mapasta. Na mi wana watch tu polepole, nikasema siku moja nitakuja kuwaambia. Wewe ni pastor hapa, unatusiana maumbwa, matako, mboro. Na wewe ni pastor, you are a pastor. Hey. Yaani saa zingine mnanishangaza sana. Uko live, umeingia live, unapiga mwanamke kwa matako. Na si hata ati mwanamke wako mwenye mlifanya naye harusi. Mwanamke mwenye ulisema tu acha nitembee na yeye. Yaani ule wa ukisikia kiu anakutuliza. Sio eti ni mke wako halali. Kama wewe ni pastor, oa bibi. Wacha kusumbua watu. Na pia nyinyi waumini, sio kila pastor ni pastor. Usione pastor anafanya miujiza mahali useme huyu ni pastor. Miujiza zingine hawa mapasta wanatumia nguvu za giza. They manipulate people. Si eti ni ile kazi Mungu amewapa, ni wenyewe kujiwekea. Yaani wamejificha kwa neno la Mungu ama kwa jina la Mungu, wanatendea kwa jina la Mungu maovu. Kiwe ni pastor, trust the process. Sio uende kwa nguvu za giza uvurute waumini waingie kanisani mwako. Mungu ndiye analeta waumini kanisani, sio nguvu za giza. Nyinyi ndio mnafanya watu wanafanya dhambi sana. Unasikia mtu amefanya kitu mahali na unaanza kujiuliza, si huyu jamaa mwenye ameshikwa hapa ni mwizi, si huwa anatembea na pasta? Si kila mahali penye pasta anaenda, si wanafuatanaga na yeye? Inamaanisha wewe kama pasta haufunzi watu wako adabu ama tabia njema. Umewaacha tu wenyewe wafanye vile wanataka. Mimi najuanga kutoka kitambo, ikiwa uko karibu na mtumishi wa Mungu, inafaa hata we mwenyewe ujiheshimu kabisa. Ujiheshimu. Sasa pastor unashikwa, unapelekwa gerezani, ati uliiba vitu za watu, ulirape mtoto. Sasa, alafu hata still utapata, akishaachiliwa kutoka kule gerezani, still utapata tu watu wanamfuata. Yaani saa zingine nyinyi mnanishangazanga sana hapa. Mwanishangaza, jameni. Kama wewe ni pastor, tafadhali oa bibi, fanya harusi, pendaneni, fanyeni kazi ya Mungu pamoja kwa furaha, mkisaidia watu. Maana ukiwa pastor huwezi kuwa na roho ngumu. Ukiwa pastor inafaa ukuwe na roho ya utu, unajitolea kusaidia, na hivyo Mungu atafurahi. Sio mambo yenye naona hapo mnafanya hapa, mnaitana maumbwa. Oh, what is that? Hey. Jesus. Very bad. Very bad. Very bad indeed.